Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Alaikum salam.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Milele amina.
Kanisani tunatimba, msikitini
Mi,
Kama kawa,
kitini tunatimba.
tunatimba.
kama kawa.
Yaani hiyo imekaa vizuri kinoma.
Kabisa.
Yaani hiyo imekaa vizuri sana kwa sababu tumetafuta ni jinsi gani ya kuconnect, tunashindwa kuconnect. Sasa huu ndo muda wa kuconnect.
Kabisa.
Yaani Watanzania majenzi wote, muda wa kuconnect ndo huu. Siku ya Christmas, mkesha wa Christmas tuna connect wote kanisani. Mimi ni Muislamu nitafika kanisani. Mimi ni Muislamu nitafika kanisani.
Na wanyime iliambia.
Wewe unanisikiliza Muislamu, usiogope kutimba kanisani. Timba kanisani, fika kanisani tu connect pamoja, kwa sababu kama tunavyosikia watu saba wamefanya nchi kama ya kwao, akiwemo rais aliyeko madarakani wa mchongo, akiwemo rais wa mchongo mstaafu, akiwemo mkuu wa usalama, akiwemo mkuu wa majeshi, akiwemo jaji mkuu, akiwemo kiongozi wa haki za binadamu, akiwemo spika wa bunge. Watu kama hao tunahitaji tuwateketeze na tuwatupilie mbali, kwa sababu ndio watu wachache walioishika nchi. Hawa watu wanahitaji kupotezwa kwa sababu wametupoteza na wamepoteza damu zetu nyingi, wameua vizazi vyetu, na mpaka leo hii wanaendelea kujitamba na wakisema ukweli kwamba wameua kweli, na wanawauliza wananchi kwamba mlitaka tutumie nguvu gani?
Guys, taptaponi, tumeni makopa, tumeni makopa, taptaponi please. Live inaganda.
Kaka taifa langu, naomba ushuke alafu upande tena. Sijui ananisikia maskini da. Ishuka alafu utarudi, au mi ngoja basi mi nikushushe alafu tena utapanda. Tafadhali nakushusha kwa sekunde chache upande, sawa? Ili kidogo internet irudi. Jamani, VPN nao tusisahau, lazima tuwe na VPN. Mimi jana niliwaambia
Hii pale itakuwa.
dakika 10, dakika 5 10 nazo zinafaa. Mimi nilisema yani internet sasa hivi zinazingua.
Usiku wa manane. Tunatoka mkesha tunaingia mkesha. Tunakeshea barabarani na kanisani. Yaani tukishatoka kanisani tunaingia barabarani. Hakuna kupoa, hakuna kuboa. Gen Z tumeshaamua. Hii nchi tusipoamua sisi vijana au wazee watatushika kila eneo na wataamua kufanya kile wanachotaka wao, na ni kitu ambacho sisi hatutaki kifanyike. Sijui mnanielewa. Sasa hapa kitu ambacho kinatakiwa ni kutoka kwa pamoja, yaani tuhamasishane watu kutoka kwa pamoja, neno kwa pamoja, kwa sababu hakuna haja ya sisi kuandaa maandamano, kupambania kuwa mbele, alafu mwisho wa siku tumekaa kimya kwenye utekelezaji, tunakaa kimya, tunakaa nyuma, hatutoki. Tuamue kutoka, this time tunatoka, hakuna namna, iwe pamewekwa lockdown, pamewekwa chochote, tunatoka kivyovyote vile. Sasa hicho ya msingi zaidi ya kuzingatia ni mabango, ni lazima tuandike, lazima tena yawe yanaonekana vizuri sana, na hii ya sasa hivi isiwe ya tumetoka watatu wako pale, wanne wako kule, watano sijui wako ngapi, tukutane wengi sehemu moja, numbers, tukutane wengi sehemu moja, yani asilimia kubwa ya watu wengi sana tuwe sehemu moja ambayo inaonekana, inafahamika, kila mtu akisimama pale anaona, kila mtu akisimama pale anaona kabisa, yes, hapa kuna watu. Sijui mnanielewa. So issue ya msingi zaidi ni numbers. Watu tutoke kwa makini, kwa wingi, kwa pamoja, tuwe na msukumano. Alafu kitu kingine nilikuwa nataka niongelee ni swala la kuitangaza tarehe. Tarehe ni ya msingi zaidi. Tuipeleke tarehe mbele, tuiongee tarehe. Yaani hiyo ndo taharuki yenyewe. Hiyo ndo taharuki. Hakuna taharuki kubwa kama kuwaambia watu ni lini tunatoka.
Sababu kama tulivyowaambia tarehe 9 walibaa, walihangaika, baada ya kuandamana sisi wakaandamana wao barabarani, sababu barabarani hatukuwa sisi, walikuwa wao na mavifaru yao wamekaa barabarani wengi kinoma. Sasa sisi ni hivyo, tunaitangaza tena tarehe 25, tunawaambia, tunawaambia, tunatoka, tunatoka, tunatoka tena, tunatoka, tunatoka, tunatoka tena, yaani ni hivi mpaka kieleweke. Sababu gani? Hakuna mtu akutuletea mambo ya kijinga kwenye nchi yetu wenyewe, nchi ambayo umezaliwa hapo, umekulia hapo, umesomea hapo, umeishi hapo hapo, alafu naambiwa hakuna kutoka nje siku ya uhuru. Sasa siku ya uhuru tunashindwa kutoka nje kwa sababu gani? Yaani tunashindwa kuwa huru kwenye nchi yetu ambayo iko huru. Ah, hii sio sawa. Hii sio sawa. Gen Z tunaamka. Gen Z tunaamka. This time tunaamka. Hakuna haja ya kulala ndani. Siku ya mkesha usilale ndani. Siku ya mkesha amka ukakeshe. Twende tukakeshe wote. Tukimaliza kukesha tunaingia mkesha tena mwingine. Tunatembea barabarani. Hakuna kulala, hakuna kupoa, hakuna kuboa. Sisi ni kama kawaida yetu. Asanteni.